Nipende kusema kuwa mabenki mengi yameathirika kwa sababu ya kuwepo kwa wafanyakazi ambao sio waaminifu, ambao wamediriki kutumia weledi wao ili kuweza kujinufaisha na kuziathiri benki. Benki Kuu kama msimamizi tumekuwa tukiliangalia hilo kwa umakini sana, na pale tunapogundua kuwa benki imeathirika kutokana na utendaji kazi wa staff, tumechukua hatua mara moja. Moja, tutakuingiza kwenye kitabu chetu cha laana, Black Book. Tukikuingiza kwenye kitabu chetu cha laana, maana yake tutawaambia jamii yote ya benki, wewe usiajirike tena katika sekta ya kibenki ama kifedha. Kwa hiyo tukifanya hivyo, ina maana shahada yako unayoipata leo itakuwa imepotea moja kwa moja, na hilo hatuna mchezo nao. Sitawaambieni wangapi wako sasa hivi katika kitabu chetu cha laana, niwaambie wapo na wanaanza kuondoka katika sekta ya mabenki. Kwa hiyo tunategemea wafanyakazi wa mabenki wengi zaidi vile vile watakuja kupitia chuo cha Benki Kuu ili kupata training na kuweza kuhakikisha kuwa wako ndani ya izinisho la Benki Kuu kuweza kuhudumia benki zetu ndani ya nchi kwa weledi na uaminifu. Ukishindwa tunanyang'anya ile ridhaa yetu ya wao kufanya kazi ndani ya mabenki. Nadhani hili limeshaanza kuonyesha matunda. Kwa hiyo tunategemea nyinyi vile vile mtatuwakilisha vyema kokote mtakakoenda kutumikia, ili kuhakikisha kuwa chuo hiki kimewapika ili muwe wa manufaa sio kwa taasisi peke yake bali vile vile kwa nchi yetu.
Kama vile mkulima anapokuwa na jembe, yaani lile jembe analimia. Kwa hiyo zile noti mtakazoziona kwenye taasisi za fedha zile ni kitendea kazi. Pesa itakayokuwa ya kwako na tamu ni ile utakayowekewa kwenye account kama mshahara, utakayopewa kama posho, utakayopewa kama mshahara. Lakini fedha zote unazoziona kwenye benki na taasisi za fedha, utakapokwenda zione kama jembe, kama mkulima, na zione kama kompyuta ya kufanyia kazi, zione kama faili. Mwisho, huwezi kuwa benka mzuri, mfanyakazi mzuri wa taasisi ya fedha kama huna uadilifu na uaminifu. Nenda na cheti, nenda na uadilifu na uaminifu ili tujenge kizazi cha Tanzania chenye sifa bora za uaminifu.